Kila mara, kila wakati huwa napenda kurudia kauli ambayo nadhani inanipa nguvu sana kwa sababu ina uhalisia na ukweli ndani yake. Kwa sababu mtu ambapo anatamani kutoiamini ama kutoiishi, baadaye inakuja kuthibitika wazi kabisa kupitia kauli ile ile ambayo niliitoa awali. Na kauli yenyewe ni nyepesi tu ambayo nasema Mwenyezi Mungu akiamua jambo liwe, basi litakuwa no matter what. Haijalishi ni kwa nyakati gani, ni kwa wakati gani jambo litachelewa ama litafanyika, lakini Mwenyezi Mungu akiamua liwe huwa linakuwa. Siku zote Mungu akiamua kukufungulia njia, hata kama binadamu atakuja azuie kwa namna gani, ni vigumu njia yako kujizuia. Na lakini pia wanasema alilolipanga Mwenyezi Mungu, hakuna mwanadamu awaye yeyote mwenye nguvu ya kulipangua. Iwe wewe au nani, yeyote yule, hakuna mwenye uwezo wa kulipangua. Hii iko wazi kabisa. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikinipa nguvu ya kuzungumza na kutoa kauli hiyo, kimojawapo ni ukweli kwamba asilimia kubwa baraka za mtu hawezi kuzizuia awaye yeyote. Na hii imethibitika kwa Harmonize. Hiyo iko wazi. Amepewa heshima ambayo wale wote wapenda maendeleo kwa sasa si Konde Music FC peke yao ama Konde Gang FC peke yao, bali ni wapenda mziki mzuri wote. Hii inaweza ikawa ni habari njema sana kwao. Heshima kubwa aliyopewa na Boomplay Africa si heshima ndogo, si heshima ya kubeza na si kitu kidogo. Ni mara nyingi tumeshuhudia picha tofauti tofauti za wasanii wetu wakipiga na watu tofauti tofauti, akiwemo Harmonize na wasanii wengine wakubwa tu nchini Tanzania. Lakini pia tumeshuhudia mikataba tofauti tofauti ya wasanii wetu ambayo wamekuwa wakiingia na makampuni mengi tu yanayojihusisha na biashara hii ya muziki maeneo tofauti tofauti, si kwa Tanzania peke yake, ni maeneo tofauti tofauti na duniani kwa ujumla. Tumeona mengine imekuwa ikifanya vizuri, mengine imekuwa ikiwaumiza wasanii, lakini tangu Boomplay imetangaza kufanya kazi na wasanii wa Afrika, imeendelea kufanya vizuri zaidi. Labda ngoja nikupitishe kwenye baadhi ya takwimu za Boomplay ambazo zinamuhusu Harmonize. Amekuwa moja ya wasanii ambao nyimbo zao zinakuwa na streams nyingi zaidi katika mtandao huu, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao tayari wameingia kwenye Golden Club, kwa maana ya kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wamefikisha ile streams zaidi ya milioni 100. So si kitu cha kubeza na wala si kitu cha kukidharau hata siku moja. Najaribu kukutafutia rekodi ya moja kwa moja hapa ambayo itakuwa na usahihi kabisa kuhusiana na mwamba Harmonize na historia yake, ama tuseme na moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwaweka pamoja zaidi kati yake yeye pamoja na Boomplay. Lakini pia ameonekana katika ofisi hizo yeye kama yeye pamoja na viongozi wa kampuni hiyo Boomplay, na ambako wameweka ama wamepiga picha ya pamoja huku tukiashiria jambo zuri zaidi kuja. So far katika kipindi cha hivi karibuni Harmonize ametangaza ujio wa nyimbo zake 4 ndani ya wakati mmoja, na ni miongoni mwa watu ambao kiuhalisia wanafuatiliwa sana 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 katika mitandao ya kijamii hivi karibuni. Na mara baada ya kuingiza ama nyimbo yake hiyo, I mean nyimbo zake tofauti tofauti katika mtandao huo, hata album aliyoitoa hivi karibuni ya Made for Us ilifikisha jumla ya total streams milioni 30, si kitu kidogo, na amekuwa akifanya hivyo kwa muda mrefu sana bwana Harmonize. Si jambo dogo na wala si kitu cha kubeza hata siku moja. So yeye pia amekuwa kwenye orodha ya wasanii ambao wanafuatiliwa zaidi kwa Afrika ya Mashariki na Afrika kwa ujumla. Kitu ambacho wengi hawakifahamu ni kwamba Harmonize ni miongoni mwa influencers ambao kiuhalisia akifanya jambo lao lolote lile ni huwa linakuwa kubwa, yani si jambo la kubeza hata siku moja. Amekuwa ni miongoni mwa watu ambao nafasi zao ni kubwa, lakini zinaonekana na ni za wazi kabisa. So miongoni mwa streams ambazo zimekuwa zikihesabiwa ama zikionekana kuwa bora zaidi katika mtandao huo wa Boomplay, streams za Harmonize kamwe haziwezi kupuuzwa. So mbali na hilo, nikupe kidogo pia.
Exclusive nyingine ya Harmonize kupitia katika mitandao ya supporters, lakini pia ya watu tofauti tofauti wa karibu na Harmonize, ametangaza ujio wa nyimbo 4 kwa pamoja ndani ya wiki hii, ambako amesema ni kuna kale ka feelings tunakokasikia ngoma 4 za moto wiki hii kutoka moja Rwanda, kuna Kenya, lakini pia kuna 2 kutoka Tanzania, kwa maana ya kwamba je, hizo nyimbo zitakuwa ni za kwake yeye au ameshirikishwa Yetu Macho. Lakini pia sambamba na hilo zimesambaa picha akionekana na Eddy Kenzo wa Uganda, huku pia akiaminika kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wanatarajia kuwa kwenye orodha ya hizo nyimbo ambazo zitatoka 4 hivi karibuni. So kwa upande wa mafanikio yake Harmonize na Boomplay, naamini ni biashara njema, na ndio maana unaona picha za pamoja wakishirikiana, wakisapotiana na kupeana nguvu zaidi na zaidi. Na tangu ameanza bwana Harmonize, si kitu cha kubeza wala si kitu cha kudharau alichokuwa nacho. Ni muda mrefu amejitahidi kuwa hivyo, ni muda mrefu amehakikisha kufahamisha ama kuwajulisha Watanzania kwamba anaweza na anaweza akafika mbali zaidi kwa namna ambavyo yeye anaamini. Na kitu ambacho hataki kukisahau na kushukuru sana ni mafans ambao yeye anawaita Konde Gang FC. Of course wamekuwa wakimsupport na kuwa naye katika hali na mali, katika hali ngumu na hali za furaha. Ni moja kati ya watu ambao wanaweza wakajitapa na kujisifia kwamba ana loyal fans kwa sababu wamekuwa naye katika nyakati zote. Kipindi cha hivi karibuni amepokea mawe mengi sana, of course amesemwa sana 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 maeneo tofauti tofauti, huku pia kukiwa na tetesi kwamba wengine mpaka wanalipwa fedha ili waweze kumsema. So ni kitu ambacho yeye mwenyewe angekuwa peke yake ni vigumu sana, lakini kinachompa nguvu na kutokata tamaa ni support kubwa ambayo anaipata kutoka kwa Konde Gang FC. So hongera kwa kikao kizuri ambacho naamini kimekuwa ni cha mafanikio kwake yeye mwenyewe Harmonize, lakini pia naamini kimekuwa ni cha mafanikio makubwa zaidi kwa Konde Music Worldwide, lakini pia na Konde Gang FC inaweza ikawa ni furaha yao kubwa kubwa sana katika kipindi hiki kushuhudia msanii wao akiwa kwenye kikao na heshima kubwa aliyopewa na Boomplay kama moja ya wasanii wanaotambulika kufanya vizuri zaidi katika anga za kimataifa, lakini pia na Tanzania kwa ujumla. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo chini na mimi nitajitahidi kujibu moja kwa moja, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV, kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, lakini pia kumshirikisha yes ndugu jamaa na rafiki, lakini kuacha comment yako hapo chini. Hatua TV with you everywhere.